Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema mambo ni mengi, muda hautoshi. Ni kweli, siku zote ukiwa na mambo mengi muda unakuwa haukutoshi, kwa sababu utashika hili, utashika hili, alafu kama ambavyo unafahamu, mtaka yote kwa pupa hukosa yote, au mshika mawili mmoja humponyoka. Sisi tunashika lipi sasa jamani? Mambo yamekuwa mengi, muda hautoshi. Kuna baadhi ya story ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ile gari ya Hamisa Hassan Mobeto ambayo alijipatia birthday ile tarehe 14. Ni gari ambayo ilileta maneno mengi sana baada ya kutunzwa ile gari. Yeye anasema alijipatia zawadi ya birthday, lakini watu wake wa karibu wakawa wanasema kwamba ni zawadi ameletewa na new baby in town, lakini bado maneno yakaendelea kuwepo kwamba ile gari kumbe si ya Hamisa. Ile gari ikaitafutwa mpaka watu wakafukunyua baadhi ya peji, wakafukunyua baadhi ya picha, ikaonekana ni ya jamaa mmoja ambaye amekuwa close na Mwijaku na ndio mwenye ile gari, ila walienda tu kuipaka rangi wakaileta ili kuonekana kwamba Hamisa amejizawadia zawadi ya birthday kama mastaa wengine ambao wamekuwa wakifanya, wakijipatia zawadi katika birthday zao, magari, majumba, maduka ya nguo, maduka ya viatu. Niliona Wema Sepetu alimpa anti zawadi ya birthday duka la viatu, na anti alimpa Wema gari zawadi ya birthday, ingawa pia na zenyewe zimekuwa kama zina porojo. Sasa baada ya Hamisa kuweza kuonekana amepata gari hili, kuna maneno mengi sana ambayo yameibuka moja kwa moja. Vijembe vimekuwa vingi sana katika timu ya Hamisa, timu za watu wengine. Lakini sasa mbali tu na hapo, Mama Diamond Platnumz pia amekuja kumpiga madongo Hamisa na kumwambia kwamba huna uwezo, utachanika msamba binti, tulia, hujakuwa na uwezo wa wewe kuweza kujitunza Land Rover kwa sasa hivi, hujafikia level hiyo, kwa sababu ile gari thamani yake ni shilingi milioni 200 za Kitanzania. Sasa Hamisa ana pesa gani ya kupata milioni 200 kuweza kujinunulia gari, au kumpata bwana gani wa kumtunza gari yenye thamani ya shilingi milioni 200, hali ya kuwa tu kodi amekuwa akienda kubembeleza kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa mama mkwe pia amebidi aingie kati bwana. Mama mkwe kama gari imemchoma hivi jamani. Kwanza Hamisa amekuwa ni mtu pia ambaye anarusha sana vijembe sasa hivi katika Instagram page yake, na kumbuka kupitia Insta story yake alikuwa akiposti vijembe, anaandika kwamba bado tutulieni, dawa hiyo ingie, baada ya watu kuanza kuizungumza sana gari yake. Lakini pia akaja akaposti picha moja kama anacheka hivi, alafu akaandika kwamba kuna wakati mahusiano yanakupa stress sana, alafu kuna wakati ukiachana na mtu unakuwa happy mpaka unajishangaa mwenyewe. Yaani kuna mtu ukiachana naye baraka zinakuja sana kwa kasi. Yaani ukishaachana, kwa mfano kama vile ameachana Diamond Platnumz au Majizo au mtu mwingine, alafu ndo Mwenyezi Mungu anazidi kumbariki hata vitu ambavyo alikuwa hana. Kwa akasema kwamba kuna mpenzi mwingine ni kama chafya, kwa sababu si unajua chafya kikubana, ukifanya ukaachia unabakia na ahueni, unapumua vizuri. Kwa hiyo ndicho ambacho alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo ikaonekana moja kwa moja Hamisa ndiye ameanza, anapiga dongo upande wa pili kwamba kipindi yupo na Diamond Platnumz hakuwa na baraka nyingi kiasi hicho, hakuweza kujitunza gari, sijui kutunzwa gari, hakuwa na maisha haya ambayo yuko nayo sasa hivi. Baada ya kuachana na Diamond Platnumz, milango ya riziki imeanza kufunguka, baraka zimezidi kuwa nyingi, anapata magari, anapata nini, vitu kama hivyo vimeanza kumpata. Kwa hiyo alivyoandika vile, moja kwa moja ikaonekana pia ni kama amepeleka dongo upande wa pili kwa upande wa Diamond Platnumz na familia yake. Sasa ndipo pale ambapo aliwaita Diamond Platnumz akaposti picha yake, alafu akaandika hivi, uongo mwisho Chalinze. Watu wakasema kwamba anamwambia nani? Watu wakaenda kwa comment pale chini kwamba kwa hiyo ndio nataka kusema kwamba Hamisa amekuwa muongo au anaishia Chalinze kwenye uongo wake. Ni kwamba hata Diamond Platnumz anaonyesha kwamba hawezi kukubali Hamisa akajitunze gari ya milioni 200. Yaani sio kwamba hawezi kukubali eti atamkatalia, lakini haamini kama Hamisa ana uwezo huo. Kwa akasema kwamba uongo mwisho Chalinze. Na hii yote ni kwa sababu gari hili limekamatwa. Tunaambiwa kwamba limekamatwa na jeshi la polisi kwa sababu halijalipiwa kodi. Na watu wakasema kwamba Hamisa ana nini leo, ana gundu. Akishika kitu cha mtu hakifanikiwi. Kama kilikuwa salama kinapata mitihani. Kwa hiyo moja kwa moja gari eti imekamatwa. Kwa hiyo uongo mwisho Chalinze. Mwenye gari na gari vimekamatwa. Je, Hamisa mbona hujaenda kukamatwa wewe kama ni gari yako? Diamond akasema uongo mwisho Chalinze. Mama yake Diamond Platnumz alikuja pia akaposti picha ya binti yake Esma Platnumz, alafu akaandika hivi: pale uwezo wako wa chupa la chai ni vikombe viwili, unafosi viingie vinne. Pole sana. Chill dogo, utapasuka msamba.
Alafu akaendelea kutangaza biashara kwamba ukitaka lace material kama ya Esma Platnumz imebaki rangi mbili tu, wahi udamshi ili wateja wangu mpate vitu vizuri, karibuni dukani kwetu. Kwa sababu si unajua Esma ana duka la nguo, anauza zile lace material, anauza vitu mbalimbali, vitenge, mafuta ya kupaka, lotion hizi, perfume na vitu vingine. Kwa hiyo aka kama vile ametumia ile kutangaza ile biashara, lakini ameanza na dongo kwamba pale uwezo wako wa chupa ya chai ni vikombe viwili, unafosi viingie vinne. Pole sana, chili dogo, utapasuka msamba. Ni nani ambaye anaambiwa pale achili atapasuka msamba? Tunafahamu kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 ilikuwa ni birthday party ya Mama Diamond Platnumz na Tanasha ambayo iliitwa 707 The Great Gatsby, ambayo ilifanyika Mlimani City. Ilikuwa kubwa sana, ilipendeza. Tanasha na mama mkwe wake walitunzwa magari na Diamond ndo aliwanunulia yale magari ambayo ni nani, ni zile V8, gari fulani vikali kweli kweli, mbili zilikuwa zinafanana, na tukaambiwa thamani yake ni shilingi milioni 500 kila gari moja, yani ni milioni 500 na kuendelea. Si unajua tena gari ikiwa mpya, ushuru nini, gharama inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Diamond ametumia zaidi ya milioni 1000 kuweza kununua magari mawili, la mama yake na la mpenzi wake, mwanamke wake ambaye sasa hivi ni mzazi mwenzake. Ni kitu kikubwa sana kumtunza mama yake. Na mama Diamond amekuwa kila mwaka anaposherehekea birthday yake, Diamond huwa anakuwa anamtunza gari. Kwa hiyo ikaonekana ni kwamba Hamisa anatamani pia angekuwa kama Tanasha pale, atunzwe lile gari na Diamond Platnumz. Sasa imeshindikana, kwa nini naye asijitunze gari? Ndio maana akaamua kujitunza gari aina ya Land Rover yenye thamani ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Sasa mama ndo anasema huna uwezo wewe wa kujitunza gari, uwezo wako ni chupa ya chai ya vikombe viwili. Kwa nini unafosi viingie vinne? Chupa itapasuka, utakuwa tu chai inaishia chini unamwaga, kwa sababu chupa tayari ishajaa. Kwa nini unailazimisha? Tulia dogo, chill, utapasuka msamba. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kwa nini wanafanya hivi? Ni kwamba hawapendi mafanikio ya Hamisa, hawafurahii Hamisa anapokuwa yuko na furaha, wanatamani kila siku awe anarejea kwao kuwaomba sijui misaada nini na nini, sababu tunaambiwa muda wa kulipa kodi ndio huu mwezi wa 12, na ni taarifa ambayo nimewahi kukuletea. Hamisa alimuomba Diamond kodi, Diamond akamwambia mama yake kwamba Mama Dylan anataka kodi imeisha. Mama yake akamwambia hapana, usimpe kwanza, inabidi tufanye tathmini, tumeingiza kiasi gani, tunatoa kiasi gani. Lakini mwisho wa siku ni shilingi milioni 12 tu, kwa sababu ni kila milioni kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mzima milioni 12. Akatoka pale Mama Diamond akaja Insta akapiga dongo kwamba nimeishiwa kodi jamani, nataka kufukuzwa na mwenye nyumba, nisaidieni, au nifungashe virago vyangu nirudi Kigoma, kama mtaweza kunisaidia nihame kwenye ile nyumba nipate kodi. Umeona? Watu wakasema anamwambia nani? Mama Diamond hajapanga, Esma hajapanga, mke mwenzake hajapanga. Moja kwa moja ni nani ambaye amepanga? Kwa sababu hata Esma alikuja comment pale kwamba na mwezi wa 12 ndio mwezi huu wa kulipa kodi. Na inafahamika kwamba Hamisa mwezi wa 12 ndio huwa analipa kodi. Kwa hiyo wamekuwa wakimwandama sana, wakimtupia madongo, wakimrushia maneno. Moja kwa moja vitendo ambavyo vinaonekana si vizuri, kwa sababu bado ataendelea kuwa mama wa mtoto wao. Hata kitokee nini, ni mama wa mtoto wao. Hizi maneno, kelele, vurugu mechi zinazokuwa zinatokea zinakuwa hazipendezi. Lakini watu wanauliza kwa nini Diamond naye anakuwa Mswahili, anakuwa anampiga madongo mwanamke wake? Haipendezi. Acha wapigane mawifi huko, mama mkwe, wanawake kwa wanawake. Wewe mwanaume unaingiliaje? Umeona? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, kila mtu amekuwa akisema lake. Lakini dongo la mama Diamond Platnumz, watu wanasema kwamba ifikie wakati huyu mama basi aache watoto wa watu waishi maisha yao. Amekuwa akiwaandama sana wakamwana zake, na ndio maana hata yeye pia katika ndoa yake wake wenza na mawifi wamekuwa wakimsumbua, kwa sababu amekuwa akiwaandama sana. Yani akiingia huku atatokea huku, atamchamba huyu, atafanya hivi, vitu ambavyo vinakuwa havipendezi, kwamba uwezo wa chupa ya chai ni kujaza vikombe viwili, usifosi viingie vikombe vinne. Chili, tulia dogo, utapasuka msamba. Hamisa, tulia mama, huna uwezo wa kupata gari ya shilingi milioni 200. Tulia, we una visti IST, una IST ya milioni 10, sijui milioni 5, basi inakutosha. Wanasema za kuhongwa, za kuhongwa inakutosha. Hiyo Land Rover ya nini dada? Maneno sasa ya mama mkwe. Mama mkwe anasema huna uwezo wa kupata Land Rover wewe, huwezi. Ni gari ambayo imeleta maneno mengi sana, na baada tu ya Hamisa kuweza kuonyesha ile gari pale siku ile, baada ya kusemekana kwamba ndio zawadi yake ya birthday, maneno mengi sana yalianza, na tukaona kuna baadhi ya watu waliingia mtamboni kuisa kwa ile gari ni ya nani. Miongoni mwao ni Juma Lokole, aliingia akatafuta akakuta kumbe ni gari ya kaka mmoja ambaye yeye anauzaga magari, ni gari yake pia, na ikaonekana ile gari imeshatembelewa na watu kama kina Mwijaku, na Mwijaku si unajua siku hizi na Hamisa ni ma best friend. Imetembelewa na watu kama kina Mwijaku, wameenda naye Bukoba huko, wamenunua nayo ndizi, wameenda nayo wapi. Kwa hiyo ni gari ambayo si mpya na si ya Hamisa. Ni Hamisa alienda tu kuchukua afanye show off ile aonekane amejitunza gari, lakini mwisho siku hakuna chochote ambacho kingeendelea. Kwa watu wanasema pia Hamisa ajiangalie, amekuwa na watu ambao wanawaamini sana, lakini mwisho siku si watu waaminifu. Kwa hiyo mwisho siku maneno yamekuwa mengi, kelele zimekuwa kelele, na taarifa ambayo tumeipata tunaambiwa gari imekamatwa.
Imewekwa polisi kwa sababu inadaiwa ushuru wa muda mrefu. Kwa hiyo sasa mwenye gari analia kwamba Hamisa ana kimavi ndiye amefanya gari yake imekamatwa. Mama mkwe huko anapiga vijembe kwamba uwezo wako sio kumiliki gari ya shilingi milioni 200. Tulia dogo, utapasuka msamba. Jamani, tushike la nani tuache la nani? Ndio nakwambiaje, mambo ni mengi, muda hautoshi. Mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Sijui tu itakuwaje. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.